Alexander Daniel. Kilichotokea hapa ni daraja kushindwa kuhimili maji. Maji ni mengi, imetokea mpaka maji yamepita juu ya daraja. Hivi sisi wanafunzi tumeshindwa kuelekea shuleni kwa sababu ya kuwepo kwa maji mengi hapa darajani, kwa tumeshindwa kupita. Kwa sisi tulikuwa tunaomba kama wanafunzi, leo tulikuwa tuna mitihani, tumeshindwa kuelekea shuleni kwa ajili ya kufanya mitihani, tumekwama sababu ya maji kama unavyoona. Kwa tulikuwa tunaomba serikali tuboreshe kuinua urefu wa hili daraja ili siku nyingine changamoto kama hii ikitokea maji yapite chini, sio juu tena, ili tuweze kupita kwa usalama.
Kwa majina naitwa Victoria Frederick. Azlai imeniathiri kwa kuwa leo tujaenda shule, tukopo na mitihani. Kwa hiyo tunaomba rais wetu aweze kutusaidia kutuinulia daraja letu tuweze kwenda shule kwa urahisi. Na unaona kama leo watu hapa wengi, wengine unabeba kwa jelo. Sasa wanafunzi hiyo jelo ndio tunategemea tukale, nyingine nauli, wengine tunapewa 500 tu. Hiyo hiyo ndio nauli. Sasa tutabebwaje? Watusaidie sisi Rais Samia.
Kwa majina mimi naitwa Dolini Tulusubia. Hali hii imeniathiri, nilikuwa naleta watoto wangu shule, sijawaleta. Mpaka sasa hivi nimeshindwa kuvusha watoto kupeleka shule. Kwa tunaomba serikali tusaidie kujenga daraja la kutuvusha.
Kwa majina naitwa Moses Sendu, naishi Nyashishi. Lakini leo unavyoona hali ya hewa kidogo changamoto imekuwa juu ya usafiri. Katika mazingira hakuna gari inayotoka kuanzia starting point ambapo ni Nyashishi na kutoka mjini, na maana hapa kwenye point ya daraja hakuna muunganiko tena. Kwa hatujajua tatizo ni kwa mkandarasi, shida hajalipwa pesa au shida iko sehemu gani, kwa sababu ujenzi upo slow kidogo. Kiukweli ujenzi hauendi chapu, na unavyoona shughuli za leo hamna zinazoendelea. Magari ndio yanaishia hapa. Kwa hata kwa wafanyabiashara wadogo wadogo na yenyewe imekuwa changamoto. Kwa wajasiriamali wale ambao wanafuata labda mboga kama dagaa hapo Mwaloni ambapo feet distance ndefu sana kutoka eneo hili, bado nao wenyewe ni changamoto. Kwa gari zinaishia hapa, hakuna muunganiko tena katikati hapa. Kwa tunaiomba tu serikali ishughulikie hili swala ili kila kitu kiende vizuri. Hapa nimefika tangu saa 12 na dakika 7. Unavyoona hapa hakuna tena kinachowezekana kwenda. Kwa hapa asilimia kubwa walioko makazini wanarudi nyumbani.
Kwa jina la Matias Moses, mkazi wa Mkolani. Hapa cha kufanyika zaidi labda serikali tu waangalie jinsi ya kufanya, labda wametengeneza daraja alafu imeshindikana kuna nini kupitisha, labda watafuta wakandarasi ambao wanaweza kuna nini kufanya kazi kwa urahisi. Kwa mfano hapa wamebomoa daraja, wamejenga upande wa pili, imeathiri kwa kweli.
Ramadhani Saidi. Hali si kama unavyoiona jamaa yangu, kama unavyoona ni maji hayo ndio yamejaa hapo. Tunaomba tu serikali tuwaishie kutengeneza hii daraja hapa. Tunaona adha kama hii hapa tunaoipata. Tumeshakaa hapa zaidi ya nusu saa nzima. Imeshaniathiri sana hapa, nilikuwa nawahi kwenye nani kazini, lakini naona sasa sina jinsi. Napita wapi sasa? Kuna mtu atatengeneza barabara hapa, sio anatengeneza barabara, sio anatengeneza nini hapa, hata sijui, si gorofa hili. Mwezi sasa yuko hapa.
Hapo hapo haijakatika, ni maji yamekuwa mengi.
Ndio. Ndio.
Tunajua sasa wewe ni mwenyeji wa siku nyingi huko eh?
Ndio.
Zamani maji yalikuwa yanasambaa kila mahali, vijito mbalimbali vinapeleka maji ziwani.
Ndio. Ndio.
Sasa baada ya wenzetu wa reli kujenga tuta,
Ndio.
wameelekeza maji sehemu moja. Baada ya maji yote yanakusanywa yanakuja hapo nani. Sasa baada ya hapo ndo adha zake tunazopata hizo. Ndio maana na sisi hapa Mkuyuni tunabadilisha daraja tujenge kubwa zaidi ili accommodate maji yote.
Ndio. Okay.
Sasa baada ya hapo ndo adha zake tunazopata hizo. Ndio maana na sisi hapa Mkuyuni tunabadilisha daraja tujenge kubwa zaidi ili accommodate maji yote.
Ndio. Okay.
Kwanza umeanza tangia mwezi wa kwanza huko kama mwaka jana nadhani mwishoni,
Ndio.
lakini sasa kwisha kabisa ni mwezi wa 11. Ila sasa hapo tunapata changamoto ya miundombinu ya maji pamoja na umeme. Umeme wenzetu waisha hamisha tayari.
Ndio.
Sasa watu wa maji ndio tunaendelea nao, wanafanya taratibu za kuhamisha. Tunaona kuna mabomba wameweka.
Ya, nayaona hapa.
Hayo ndio wanataka wahamishe miundombinu ili watupe nafasi sasa ya kuanza kujenga, kwa sababu tuliona, tulijaribu wakati wala mkandarasi ameanzaanza akagusa maji, sasa ikawa kilio kote mji mzima, watu wanapiga kelele, ikabidi tuache kwanza kwa ajili ya huduma ya maji, nayo ni muhimu.
Ndio. Okay.
Mkandarasi ni Jasia, ni company hapo hapo Mwanza,
Ndio.
na thamani ya mkataba wake ni bilioni 5.5.
Okay.
Ni kwamba ndugu waandishi wa habari, ni kwamba kama mnavyofahamu katika jiji la Mwanza na mkoa wa Mwanza kwa ujumla, kuna mvua kubwa ambazo zimeanza kunyesha, zina takriban siku mbili, na usiku wa kuamkia leo kumekuwa na mvua kubwa ambayo imenyesha, na matokeo ya mvua hiyo ni kuvunja kwa hili daraja la Mkuyuni, daraja ambalo limekuwa korofi kwa muda mrefu, lakini sasa hivi liko katika matengenezo. Sasa udongo umeondolewa katika barabara hii kwa sababu ya kasi kubwa ya maji yaliyokuwa yakipita hapa na mafuriko kwenye hili daraja. Sasa jeshi la polisi baada ya kupata taarifa hizo tumeweza kufika hapa tangu alfajiri, baada ya hilo daraja kuwa limechukuliwa na maji, udongo wake umechukuliwa na maji na magari hayawezi kupita, kwa ajili ya kuweka hali ya usalama kwa watu wanaotumia barabara. Sasa katika kufanya kazi hiyo tumeweza mpaka sasa kufanya njia hii ambayo ilikuwa haipitiki, sasa hivi inaweza kupitika vizuri, na tumeelekeza magari yanayotokea hiyo njia ya Shinyanga yakifika barabara hiyo ya Usagara, kwa hali ilivyo sasa ni vema wakakatisha hiyo barabara ya Usagara kwa ajili ya kuelekea Kisesa kwa ajili ya kuingia mjini. Lakini hapo mbele kuna barabara ambayo inaitwa Sawa, ambayo na yenyewe inakwenda kutokea huko mbele, inazunguka inaingia katikati ya jiji. Tunaelekeza hivyo kwa ajili ya kupunguza msongamano mkubwa wa magari, lakini pia kwa magari yanayotoka Mwanza kwa ajili ya kuelekea hii barabara ya Shinyanga, pia tumeelekeza magari hayo kutafuta njia nyingine pale katika ule mzunguko wa Samaki Samaki, warudi hiyo barabara ya kwenda Magu, waje watokezee hii barabara ya Usagara kwa ajili ya kuelekea kule Shinyanga. Tumeelekeza hivyo, lengo letu ni kuhakikisha kwamba wakati huu ambapo tunaendelea kuweka hali ya usalama kwa watu wanaotumia barabara, kusitokee jam nyingine kubwa ambapo tutashindwa kufanya kazi yetu vizuri. Na kwa kufanya hivyo tumeweza kuwaruhusu watu wanaotembea kwa miguu kuweza kuvuka pande zote mbili kama ambavyo mmeona wanapita vizuri tu. Lakini pia tumeweza kuwaruhusu watu wanaoendesha bodaboda na bodaboda kwa ajili ya kupita. Hawa wanapita vizuri, kwa wanaweza kusaidia raia kuvuka kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Mpaka sasa katika eneo hili hatujapata tukio lolote pengine la mtu kupoteza maisha au kujeruhiwa kwa namna yoyote na mafuriko haya. Jeshi la polisi limewahi mapema kwa ajili ya kuweka hali ya ulinzi na usalama katika eneo hili. Tumewasiliana pia na wakandarasi ambao bila shaka wanajua kinachoendelea hapa, lakini sisi tumewasiliana nao ili waweze kuja hapa kwa ajili ya kufanya assessment ya hili eneo na pengine kuendelea na ujenzi wao ili magari haya yaendelee kupita kama kawaida. Tutashirikiana nao kuangalia eneo hili kama litakuwa sasa limekaa vizuri na haya mashimo yaliyoko pembeni kulia na kushoto yataweza kuwa tukaruhusu magari yapite, tutafungulia magari yapite. Lakini kwa sasa tunaona hili eneo si salama kwa magari kupita.